And gentlemen, it's about to go down.
And ladies and gentlemen,
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto.
Sana Nadia Mukami.
Asante sana. Thank you for having me.
Mbona unaonekana mdogo ghafla?
I know, right?
Watu wananiambia nimekuwa mkubwa.
No, unaonekana mdogo mbona ghafla?
Anaonekana mdogo. Ni kama ndio
Uongo.
True story.
umerudi. By the way, honestly, unaona kama high schooler, ka form 2 hivi,
Kweli?
Ah, compliment.
honestly.
Woo! Hatuzeeki.
Mbona siri ni nini? Mbona unaonekana mdogo ghafla?
Sipendi stress.
Aha.
Kitu cha kwanza sipendi stress.
Good one.
Nakunywa maji sana na naomba sana.
Aha. Aha.
Amen.
Napenda kufurahia. Yes.
Aha.
So hiyo ndio siri.
Form 2.
Oh, ukitaka if you want to look young, hizo ndo vitu ambavyo unafaa kuzingatia.
Yeah, vitu na yes.
Alright, congratulations by the way, congratulations sana
Thank you so much.
Hongera.
kwa kuwa mama na pia kuendelea kufanya muziki na kufanya biashara vizuri.
Asante. Asante.
Na si mziki tu, mziki mzuri.
Asante.
Kwa sababu unajua one thing ni kwamba we've always seen kwamba wasanii wa kike wanapopata ujauzito, wanapojifungua wanapotea.
Yeah.
True story.
Ni kawaida desturi. Kwanza inachukua kama 1 to 2 years, 3 labda ndio waanze kumuona, wengine wanapotea.
Yeah. Yeah. Yeah.
True.
But for you it has been quite different. Were you under pressure?
No, siwezi nikasema ni pressure. One of the things nilikuwa naangalia ni unaona there are those women wale wanafanya 8 to 5 bado wanarudi job. Unaona? So naona siri ni kujipanga you as a person na as I said, ku avoid stress. Kama kuna mtu anakupa stress, achana naye. Kama kuna vitu vinakupea stress, achana navyo. So it was just kujipanga, and during my pregnancy nilikuwa na record, nilikuwa natafuta kama vile nikatafuta Boomplay because we've had an amazing relationship.
Okay.
Nikamwambia, "You guys, when I'm not working, I need you guys to fund my project," and they did.
Oh.
So it's just kujipanga na kutafuta the right people.
Oh. Kama kuna mtu anakupatia stress, nani anakupatia stress?
Jipange.
Na ukamweka pembeni.
Most of the time kama uko kwenye biashara unapata watu wanakupea stress, lakini you just get the right people, watu ambao utawaambia, "You know what, this is a transition.
Wavurugaji.
Ah.
It's hard for me as well. It's something new for me. Naomba tu mnipe a good time." Now once you get that, I think you're good to go. Yeah.
One of my favorite songs that I play and play and play
Yeah. Yes.
ni Kai.
Ah, asante.
I love that song. Yani that is a deep song.
From the heart.
Yeah.
Hapa by the way nimecheza sana.
Sana, sana. Nasema, oh, Sally, oh, Sally, sikiza.
Ay, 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 ay.
Oh, Sally, Sally. Oh, jamani mtoto. Oh, sweetie.
Oh.
Oh, my, those are beautiful melodies.
Ay.
Yeah.
I can attest to it, by the way. And it's a beautiful song. True story, it's a beautiful song.
Asante. I wrote Kai when I was 8 months pregnant. Na nilikuwa na drive, sijui nilikuwa naenda wapi, hizi errands tu zangu kidogo kidogo. So nilikuwa kwa gari, I work with a producer mwingine anaitwa Sav Beats, shout out. So nilikuwa tu akanitumia just works zake. So nilikuwa kwa gari na ile tu unaboeka tu unacheza uko kwa jam nini, and I started freestyling because that was the time nilikuwa namalizia EP. Actually nilikuwa nimebakisha nyimbo moja.
Ah.
So nika freestyle, nikachukua nika record mbio.
Ah.
When I went home nikaandika, nika record.
Ah. Wow.
Yeah.
Kitu ambacho umenotice na mtoto wako. Unajua every day there is something you will notice with your mtoto wako anavyokuwa.
Yeah. Yeah.
Nini ambao umenotice kama leo hivi ama so far?
Leo tuliamka ilikuwa around 5:20.
Ah.
Anacheza, anacheka.
Aha.
Like ameshafika ile stage ya kucheka, kurusha tu mguu.
Aha.
So it's really nice.
Aha.
Yani nafurahi sana.
Aha.
Alafu ana stare. Yani anaangalia vitu, ana stare, yani ana stare sana.
Eh.
So mpaka namtingiza, namwambia, "Hebu angalia huku." Lakini asikii, unajua ndo anafunguka, ndo anashangaa, "Ah, dunia gani hii?" Yes. Yeah, so ana stare sana.
Ah. Hulka ya babake gani umeiona so far?
Nini yo?
Hulka ya babake.
Hulka.
Vile kusmile.
Ah.
Anasmile kama babake. Yes.
Ya kwako ni nini?
Hakuna.
Eh?
Ah, acha jokes.
So far, unajua naambia watoto wakiwa wadogo wanabadilika daily, but anytime watu wakimuona sema, "Anafanana na babake, anafanana baba. Wewe hakuna, uko hapa kabisa." So unasikia vibaya.
Ah. Kwa hivyo babake ndio unamwona sana.
Yes.
So, kwa sasa ni baba.
Yes, for now. Maybe akikua kuwa watu wataniona mimi, yeah.
We never know.
Ah.
Speaking of Dana, by the way, Nadia.
Yeah.
Unajua vitu vingi huwa vinasemekana unapokuwa na ujauzito unaambiwa, yani kuna zile wanasema ni kama myths ambazo zipo na ujauzito na kuwa mama na vitu kama vile.
Yeah. Yeah.
Gani ambazo wanasema kuwa mamoja ambayo imeweza kustand out, imeweza kudemystify? Labda uliambiwa haikutokea ama kwa kuwa unaona kama si kweli.
Ah, good.
Sijui kama inaendana, but nilikuwa naambiwa usioshe mtoto, mtoto mdogo anaoshwa sijui once in a week kama twice, sijui na mpango. Mimi kuna time hata tulikuwa tunaosha mtoto twice a day.
Eh.
Inaitwa first child, yani I was so excited. Mimi hata ile unaona ati unampa mfanyikazi, I wash my kid. Kama niko nyumbani, I wash and feed my child na namfanyia massage. So nilikuwa naambiwa mtoto atalia sana, yani sana sana sana. Mimi when my baby was from four weeks, tunalala through the night hadi namwamsha.
Eh. Ah.
But I think it's from child to child. Of course sasa hivi vile amekuwa ameanza kujua vitu, kuna time tu hataki kulala, lakini halii because I started the massages early.
Ah.
So I think I've been enjoying my motherhood journey. Yeah.
It is amazing bana.
Yeah.
Interesting.
Eh, unajua?
Yeah.
Canada.
I know.
Ah, inapendeza.
Kametamani kama sasa.
Ndio hiyo.
Babake anashinda nyumbani sana ama anashinda out sana?
Babake ako tour.
Ah, yaani nasema kwa sisemi kipindi ambacho yuko, yaani baada ya kuzaliwa.
Ameenda.
Kikawaida.
Eh, yaani amekuwa na muda mwingi na mtoto, anaenjoy ile kulea ama ni yule mtu anaogopa kumshika atavunjika.
The first kabla a travel ilikuwa tukiamka kama ni usiku, unajua unaambiwa hata kama mtoto analala sana, you have to wake them up after every 3 weeks, after every 3 hours.
Kuna kuwaga na hiyo.
So mi nikimaliza nini yangu moja, the next nikiamka nikibreastfeed, shika umbap, mi nalala.
Unampatia. Ha, oh, ile kumfinya ateuke.
So so unamwekelea hapo.
Hiyo ni muhimu kujua hiyo. Hiyo ni muhimu kujua hiyo.
Sana.
Yeah.
Mpaka sikia it's beautiful.
So hiyo ni yani tulikuwa tushaambiana kuna hizo turns ndo usichizi. That's why you really need a lot of support.
Ah.
So tulikuwa tuna nini, lakini unaona at the end of the day he needs to hustle. So ndo akaenda nini Germany kufanya 1 2 3.
Yeah, muhimu.
Yeah.
Hongera kwake, amepiga hatua kubwa sana.
Yeah.
Naona muonekano sasa hivi kwenye short hair, by the way, I love ladies who have done short hair pia.
She looks beautiful.
Yaani napenda mademu lakini mademu pia wakiweka short hair wananipendezaga.
Yeah. Yeah.
Kwako Mukami.
Niseme nisiseme?
Ah, ni kweli. Sema.
Niseme nisiseme?
Sema.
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 Sisemi. Bye. Nadia, go ahead.
Ngoja, ngoja. Napenda.
But ni ukweli.
Yaani dem na short hair.
Chipukeezy akiona binti short hair, yani hata utamsukuma kusalimiana pale, atakwenda asalimiane, arushe compliments. Niacha. Lakini sawa, yeah, naturalista. He loves naturals.
Ah.
Yeah, actually haikuwa imetokea ati nilikuwa nimepanga. When I was damn, nilikuwa naenda kushoot video, I was 9 months pregnant. Nikaenda kushoot video ya Saluti kwa Mama. So that day nilikuwa tu yani yani when you're pregnant, especially the third trimester, una kila kitu tu kidogo kinakuchosha. So nilikuwa ndo sijui nilikuwa nimetoka wapi, alafu nilikuwa nimefika kwa nyumba nichukue some of the things, alafu ndo niende nikashoot video. So nimefika kwa nyumba, sijabomoa nywele, nikaona sina hiyo time na pia inanichosha kushukwa, sijui I don't have that time.
Aha. Yeah. Aha.
Nikaenda nikachukua makasi, nikaingia kwa bathroom
Eh?
Haya.
Wacha.
nikajikata for real.
Haya.
Hata ukiangalia video unaona inakaa funny, yani when you're a pregnant woman, when you don't care vibaya sana.
Eh? Ngoja, serious? Mwenyewe?
Nikajikata, nilikuwa nimechoka, afu unajua nilikuwa na nywele ndefu, so nikakata yote.
Eh?
Nikasema I was tired.
Kofi kafe.
Hata ile kushukwa matuta, mgogo inakuuma. So you
Ah.
Just like that.
don't have that time.
Ukasema ha?
I don't want to do it.
Mwenyewe.
Yeah, I did it on myself.
Na unajua kuna dhana watu wanasema kuwa eti mwanamke anaponyoa nywele basi ndio mwanzo mpya. Ati ndo anapiga eti ndo ana.
Ndio sasa.
Sasa nakwambia, nawaambieni sasa, nawaambieni ni dhana.
Ladies and gentlemen. Aha. Kadot pia aliweka nywele fupi siku kadhaa zilizopita na alikuwa na
Huyu alifurahi. Aliingia hapa. Ah, shangwe na nderemo.
Okay, ladies and gentlemen, Nadia yuko hapa hivi. Nilifurahi sana kuona pia nawe ulipiga hatua yako ya mwisho ambayo ilikuwa ni nje ya nchi, ilikuwa ni Marekani.
Yes.
Hebu nikumbushe changamoto ambayo unaweza sema kwamba ulikumbana nayo ukiwa Marekani.
Way, way, way. I was 5 months pregnant.
Ehe.
Nilikuwa na tour manager alikuwa hajui if I'm pregnant.
Huh?
Kwa hivyo tumebook back to back. I had to cancel shows kwa sababu watu wengi walikuwa wanataka niendelee kutour, but nilikuwa nasikia ni kama nakufa.
Huh? Eh? Oh, ilishindikana.
It was so hard. Yeah, singeweza maliza like the whole tour kwa sababu ukienda huko States ni unapata ni nyingi, alafu Wakenya wengi wangependa sana ukue huko.
Ah. Ah.
So we had like over, tulikuwa kama 20. So niliweza kufanya kama I think 12 ama 15 hapo.
Uchovu ama ni nini?
We, it's very hard.
Oh, mtu anachoka.
Unachoka because
Miezi 5 huwa mtu anasikia jani?
hukuli. Mi nilikuwa na nausea, yani ile morning sickness ambayo si morning.
Eh.
Kutoka asubuhi hadi jioni unasikia kutapika, unaumwa na kichwa, kizunguzungu,
Hey. Eh.
Yeah.
yani unasikia tu kulala. Yani it was especially sasa I think tu nilikuwa napata adrenaline ya kuperform, na nikienda kuperform na perform, lakini nikimaliza nazima ile.
Mtihani.
Alafu nilikuwa pia nashindwa na chakula.
Ah.
So throughout my pregnancy nilikuwa na yani napambana sana, nilikonda.
Ah. No.
So it was really challenging.
Imagine.
Yeah.
Wow.
Lakini mrejesho kimfuko ilikuwa mzuri.
Ilikuwa poa sana. Unajua huko ni dollars. Alafu pia Wakenya ni wa generous.
Ah. Wanazitoa.
Yani nashukuru Mungu. It was my first tour na ilikuwa amazing sana.
Ah.
It was my first time in the US.
Ah.
Nilifeel vizuri.
Ah.
Yes, narudi pia huu mwaka September. Yeah.
Nice.
The unfinished business.
Nice.
Yes.
Yeah.
Okay, umefanya collaborations nyingi sana na anasema kwamba collaborations zako nyingi zimekuwa nzuri.
Yeah. Yeah.
One of that collaborations ambayo wewe mwenyewe unasema, ha, hii nayo it was
It was the best. Naweza nikasema which is my favorite? Wangu. Wangu is one of those collabos ambazo yani ilikuwa tu so natural, alafu sikuwa najua kwamba itakuwa hit kwa EP. Actually, it's so weird that nyimbo ambayo nilikuwa nafikiri ita hit zaidi kwenye EP ambayo Wangu ilikuwa ni nyimbo yangu na Maua Sama, ambayo hata watu wengi hata hawajui.
Ah.
So yeah.
Okay.
Too busy. Oh.
Yes, that was the song nilikuwa nafikiri kwamba hiyo ndo sasa itakuwa na nguvu, but nyimbo yangu na Sanaipei, alafu one of the reasons kwa nini naipenda ni niliandika. I was able to show people that I can write music
Andika.
Ah.
so well. So alafu alinikubali nikaandika the whole song, so it's one of my favorite projects.
Oh. Amazing.
Nice.
Collaborations ambazo hivi ushaifanya collaborations labda na mtu alafu ikaleta utata, labda ikawa
Hamkuelewana.
ama labda hata katika, unajua kawaida, najua hata mkifanya kazi na wangu na hiyo ya Sanaipei kuna ile kwamba ndio tunafanya pamoja lakini kibiashara.
Kuna kibiashara.
Ushaifanya kazi yote kibiashara ikakuletea changamoto gani?
Yes. Na ni mtu ambaye sitaki kumtaja, lakini naona nitaanza kufuata watu kisheria because mnafanya kazi na mtu, kuna split sheets.
Wacha.
People don't want to honor split sheets, and that's a problem with Kenyan artists. Wakati mwingine wasanii wanakuapproach lakini unaogopa kwa sababu, ama una turn down kwa sababu unajua mtasumbuana. Mimi kuna wasanii nawapea split sheets, yani hata hatuongei lakini zinaingia tu direct kwao, kwa sababu that's what you're supposed to do. Mtu amechukua time yake, kuna jina yake hapo. For instance, Otile, Sanaipei, and yani wengi they take percentage from the music that we've had ambazo ni hits. Lakini unapata, that's why I don't like being featured. I like featuring artists. If you have noticed.
Oh, kuna wale ambao wamekuficha na hawakulipi.
Yes.
Inakuwa tatizo.
Na umesign split sheet.
Na umesign split sheet.
Ai, ai, ai,
Nani hao?
Ah, no, sitataja, lakini it's just not right.
ai, ai.
Ndo maana mimi hati msanii ananiita na wacha mimi niko because tuko na hiyo tabia kama we do not respect split sheets kama Kenyan artists. And I think it's time we start kwa sababu unapata nyimbo ina more than 6 million views na kwambia hata one bob hujaikula.
Hujaona. Na watu wanajua huku nje labda unakula.
So na watu wanajua kwamba so I think afu ashiki simu.
Eh?
Anyway, it's not right.
Ah, unampigia?
Imekwaza, imekukwaza kweli hii.
Yeah, imeniuma because I put a lot of effort into the song na yani nilifanya with all my heart, then unapata with man, anyway, yeah.
Oh. It's sad, it's sad. Pole, pole, pole. Lakini unajua ni mwanadada ambaye pia uko kwenye biashara, lazima uzingatie biashara yako na uhakikishe inakaa vizuri. Acha tuangalie pia mafans wanasemaje hapa, but kabla sijacheki kwa mafans. Unajua saizi ndio najua you are taken, watu wanajua kwamba sio wetu nini nini, but wewe bado uko ni mhot kama kawaida na bado unavutia kama kawaida.
Mtu huyo.
DM yako inaita? Watoto wa kiume wanakusumbua bado?
Yeah, kuna wale watu unapata, "Oh, you're my crush," oh nini.
Bado?
Yeah, bado.
Wanakuita?
Wakenya ni wale wale watu wanaiba ghetto zimeandikwa mbwa kali.
Bocha ni yule yule.
Hey, noma sana.
Yeah.
Jamani, hii yaani jamani, huyu mhusika mkuu ni Arrow Bwoy, msiingie. Ali Ustadh, salamu alaikum pale ulipo. Ustadh Ali ndio mhusika mkuu. Msibishe mlango una mwenyewe. Sasa Kuna wale ambao labda wanajiuliza mko kama mke na mume ama ni ile walezi, mko kama walezi?
Co-parenting.
Naweza nikasema he's my fiance. We live together, of course.
Oh.
Kuna alikuwa amekuja nyumbani even before we announced the pregnancy. He asked my parents for my hand in marriage.
Oh.
Yes, lakini hivyo vitu vidogo vidogo ndo vimebaki.
Ah, kama nini?
Kama hizo vitu, the traditional way of doing things, kwa sababu babangu alimwambia.
Ah.
Yes.
Alimpatia masharti na hajatimiza
Of course. No, sasa ndo anajipanga. Mi hata mi mwenyewe si unafikiri naweza enda kimalamala hivyo?
mambo, ameitishwa nini?
Ah.
Ngamia 7.
Sitasema.
Ngamia.
Pembe za ndovu.
Wana, yeah,
Ngamia.
Pembe za ndovu.
anapiga kwetu watu wako very very serious. Yani my dad huwa, especially my dad, anakuanga very very strict na mimi.
We. Na. Ngoja, kwa hivyo amepewa masharti.
Masharti.
Mahari sio ya kawaida.
Yapo.
Ngoja, mahari
Sitasema lakini
sio ya kawaida.
sitasema, lakini alikuja nyumbani na akaambiwa the way it's supposed
Maziwa ya simba.
Anajipanga.
to be done.
Okay.
That's nice
Anajipanga sana.
That's a very good thing.
though. That's a very good thing.
Your comeback plan sasa hivi jua now people are waiting.
Yeah.
Nadia na ndio what's up, what do you expect from Nadia?
Number one, nimekuwa nikisema album, album, album. So my album is on the way. Sitaki ku announce date ikuwe haijatokea that day. The other thing ni TwendeMeru, nafanya festival yangu ambayo tutakuwa tunaifanya across Kenya, lakini the first stop tunaanza ni Meru.
Okay.
Why Meru? Kwa sababu nimeangalia places ambazo like we have like yani fan base, yani ile fan base. I've performed so many times in Meru na the love there huwa ni very very amazing. So first stop yetu itakuwa ni Meru, and on the 2nd of July, and yes, 2nd July itakuwa ni entrance ni regular tickets ni 500 shillings, VIP ni 1500 shillings.
2nd July.
Halafu tutakuwa tunaifanyia Meru Teachers College.
Nice.
Hapo.
Yes, so ni
Sawa.
Megonga ndipo.
amazing sana.
Hapa zuri.
Yes, from 6 p.m. Please purchase your tickets na TwendeMeru. Hiyo ndo hashtag.
Jamani, support Nadia Mukami kama uko Nairobi.
Mtoto wa nyumbani. Kanadia kanakuja kutamba.
Hiyo ndo perfect day ya kuteka road trip.
Yeah. Yes.
Una take road trip na washikaji, sio peke yako, mnaenda team.
Yes. Yeah.
Yani mnaambatana, tunakwenda pia tuna support Nadia.
Yeah.
TwendeMeru.
Yes.
Pia twende tukajue Meru iko na nini, kuna so many interesting things about Meru, mbali na miraa.
Biting and nice places to
Yeah.
Unajua, so it's an opportunity TwendeMeru, tukaifahamu Meru, lakini tu enjoy Nadia's performance.
visit.
All right.
Ukimalizia malizia.
Naweza nikasema thank you so much for the support. Nimekuwa away but not really away. Na feel hakuna kitu kimebadilika. The streams zipo, mnani support. Still the most streamed on Boomplay and most subscribed. Yani na feel tu niko tu bado. So I don't take that for granted. As a new mom, thank you for showing me love and I love you guys. Make sure you follow me on all my social media handles on Instagram at Nadia_Mukami, on Twitter at Nadia_Mukami, on Facebook African Popstar Nadia Mukami. Subscribe to my YouTube channel African Popstar Nadia Mukami. Alafu nunueni tickets TwendeMeru. Asanteni sana mzee.
Habari ndio hiyo.